Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kabla ya kuendelea na taarifa zetu, kuna taarifa ambayo tunaifuatilia kwa kina kuhusiana na ule mkwamo wa safari za baadhi ya abiria katika barabara ya Narok Mai Mahiu ambayo ilikuwa imefungwa kwa muda mapema hii leo mchana. Hii ni kufuatia ajali ambayo ilitokea katika sehemu hiyo, na ni ajali ambayo tutasema ilipelekea ng'ombe kama 8 hivi kufariki kutokamana na ajali hiyo. Basi wamiliki wa mifugo hiyo walifunga barabara hiyo wakiitisha kulipwa fidia. Ni taarifa ambayo tunaoifuatilia na itakujia kama si sasa basi mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza. Mtazamaji, natumai ulipitia shule ya upili, lakini je, uliwahi kulipia huduma ya maji moto au chai shule ambayo ulisomea? Ndiyo baadhi ya mambo wazazi wanaotakana kugharamikia katika baadhi ya shule, huku kiwango cha karo kikipanda zaidi na kuwa mzigo kwa wazazi. Na kama anavyoripoti mwanahabari Nick Wambua, muungano wa wazazi umepaaza hisia za wazazi kuhadaiwa na walimu wakuu, jambo ambalo walilolihusisha na sakata ya ufisadi kutokana na zoezi hilo.
Siku ya kufunguliwa rasmi kwa shule kwa muhula wa kwanza ikiwa ni Jumatatu tarehe 4, mzigo mkubwa unaosubiri wazazi baada ya baadhi ya walimu wakuu kuongeza karo kwa viwango vya juu kupita kiasi kilichowekwa.
To some of the subjects that did not do very well.
Kuambatana na notisi iliyochapishwa katika gazeti rasmi la serikali na aliyekuwa waziri wa elimu Jacob Kaimenyi, karo kwa shule za umma kila mwaka inafaa kuwa 53,000 katika shule kuu na za mabweni. Lakini baadhi ya shule zimeonekana kuwatoza wazazi zaidi ya shilingi 80,000, hatua ambayo imepigwa vikali na chama cha wazazi.
A school cannot go out of their way to introduce a fees of their own choice. Surely, who is in charge of education? This is a question that we want to ask as parents of this country.
Yanayoibua maswali miongoni mwa wazazi ni baadhi ya mambo wanayotakiwa kulipa kama kisehemu cha karo. Kwa mfano, shule ya wasichana ya Pangani, kila mwanafunzi katika kidato cha kwanza anahitajika kulipa shilingi 2,000 kugharamia maji moto na chai, huku kidato cha pili, cha tatu na cha nne wakilipa kiasi cha 1,000 kila muhula. Katika shule ya wavulana ya Kakamega, bajeti ya mwaka 2016 ni milioni 6, huku wazazi wakitakikana kulipa 600,000 kwa wanenaji kutoka nje na milioni 2 kwa chamcha kila wikendi kwa walimu na huduma nyinginezo ambazo hazijawekwa bayana. Kwa mwaka mzima kila mwanafunzi katika shule hiyo atatakiwa kulipa kima cha shilingi 100,000 kinyume na 53,000 zinazotakikana. Unyama huu unazidi katika shule ya upili ya Mayori, wanafunzi wanapotakikana kulipa shilingi 2,500 za kuwatia wanafunzi moyo na shilingi 2,000 za mafunzo ambayo hayajaeleweka.
And this one now goes to the president himself, not the minister, to order for audit. Because the money that is we are losing in this country, sending money to schools and yet there are no textbooks.
Ni unyama unaoripotiwa kuendelea katika 90% ya shule humu nchini kwa kuwalimbikizia wazazi majukumu yasiyo yao na kuacha na jukumu zito zaidi la kulipa karo kupita kiwango cha kawaida.
The Basic Education Act clearly says the fee should be only 26,000 on first term for those national schools. The question we're asking is, who is in charge of education? Surely, the government can leave the parents of this country to be played games with everybody in this country.
Chama cha wazazi sasa kimetishia kufika mahakamani kupinga unyama huu kuendelea. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Tukiwa bado tuko kwenye masuala ya elimu, mwisho wa msimu wa likizo umefungua ukurasa mpya, mtazamaji, ambao wazazi wengi wangependa uahirishwe. Ni msimu wa kusaka karo na hela za bidhaa za matumizi kwa wanafunzi, hususan wale ambao wanatoka katika shule za mabweni. Na licha ya kuwa siku ya leo, yani siku hii ya Jumamosi, wazazi wengi walijitokeza ili kuwanunulia watoto wao bidhaa kama vitabu na hata sare za shule. Hata hivyo, wengi waliachwa wakikuna vichwa kuhusu ni vipi watakavyomudu gharama ya elimu ambayo inaendelea kupanda.
Ni risiti ya mmoja wa wazazi inayoonyesha gharama ya kununua vitabu hata kabla hajaongeza gharama ya karo. Ametumia zaidi ya 28,000 kwa vitabu pekee. Kwenye mojawapo ya maduka ya vitabu barabara ya Latema jijini Nairobi, hisia za wazazi zilikuwa za mahangaiko. Na wengine kama Fred Okania, Gharama ya elimu imewabidi kutafuta hela kote kote, angalau watoto wapate kisomo.
Karo imepanda sana, imepanda by almost 50% from last years. Ukijaribu bursary, CDF, watu ni wengi, hata haisaidii sana.
Kwa Catherine Muriuki, kuwa na mwanafunzi darasa la pili hakujafanya hali kuwa afadhali kwake.
You're paying like over 15,000 and it's in class 2. The cost of books, it's also high too. I've already bought and it's over 7,000 now and I'm not yet done. So yeah, things are tough.
Dennis Wekesa amefika katika duka moja kuu la vitabu kwenye barabara ya Kijabe angalau apate bei nafuu kwa vitabu vya watoto wake, lakini mambo yakawa sivyo.
Last year was a bit, but this year sijaona improvement because I was told that nikinunua nitapewa discount, lakini sijaona, is expensive.
Tulipoelekea mjini Eldoret, mambo yakasalia yale yale ya kilio cha wazazi kuchimbua mifuko yao zaidi, watoto wao warejee shuleni.
Sisi kwa mwananchi wa kawaida inakuwa ngumu. So tunaomba kama serikali wanaweza kutusaidia especially kwa upande wa fee, kwa sababu ukiangalia maneno ya uniform na kadhalika, hiyo ni kawaida, lakini mambo ya fee watusaidie kutupunguzia ikue iende chini kidogo.
Shamra shamra za msimu wa Krismasi zimefikia kikomo na sasa ni wakati kwa wazazi kujipanga kuwarejesha watoto wao shuleni. Lakini hofu ya ongezeko la karo na pia bei za bidhaa za masomo inamaanisha kwamba huenda ukawa msimu mgumu sana kwa wazazi. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, ndio hali ilivyo mtazamaji. Hebu tafakari kabla tujaendelea na taarifa nyingine, tafakari hivi: unaenda unachukua loan ama mkopo wa shilingi 30,000 kugharamia vitabu na sare 28,000, mkopo ambao utaulipa katika muda wa mwaka mmoja kama mzazi. Hii ndiyo Kenya tunayoishi. Bila shaka hili ni swala ambalo waziri wa elimu anahitajika kuliingilia kwa kati. Tukiachana na hayo, wazazi wa vijana ambao walifariki kwenye ajali ya barabarani usiku wa kuamkia leo usiku wa kuamkia mwaka mpya kumradhi, katika eneo la Salgaa wamesalia na maswali mengi kuhusu jinsi watoto wao walivyopata ama walivyopatana na ajali hiyo. Wazazi hao wamesema kwamba hawaelewi jinsi watoto hao wenye umri mdogo walivyoweza kukodisha gari, kwani wengi hawakuwa na leseni za kuendesha gari au hata vitambulisho vya kitaifa. Pia imeibuka kwamba mmiliki wa gari hilo ni afisa wa polisi. Kamchemenza anaarifu kutoka kaunti ya Nakuru.
Familia ya Patrick Kariuki imempoteza mtoto wao wa kwanza Brian Kariuki mwenye umri wa miaka 17 tu. Brian aliwaaga wazaziwe kuwa atajumuika na wenziwe kuukaribisha mwaka mpya katika mkahawa mmoja ulio takriban kilomita 5 kutoka nyumbani kwao.
Yes, he had my permission to go to a place I knew, but wherever they were going at the time of the accident, I didn't have any information on that. And also, I've never taken him to a driving school. I've never shown how to drive a vehicle.
Peter Chege, babaye marehemu mvulana aliyekuwa akiendesha gari hilo, anaeleza kuwa mwanawe Kevin Chege alikuwa amefanya mafunzo ya udereva tu, lakini hakuwa amepata leseni. Mzazi wa Bill Kamau anasema mwanawe alikuwa kidato cha pili. Usiku huo alimpa shilingi 100 tu baada ya kumwaga kwamba alikuwa anaenda kesha kanisani, ila anahuzunishwa na jinsi mambo yalivyobadilika.
Why are you selling beer to our children? These are underage. Watu wafikirie, I've lost a son I'll never get. I've lost a thing that no one can ever pay.
Ndiyo hali ya sintofahamu na huzuni inayowakumba wazazi hawa, jinsi watoto wao walivyolipata gari na hata kuingia barabarani bila vibali.
Gari sio langu. I made to understand that that vehicle belonged to a police officer.
Where are the ethics ya maafisa wetu? Watoto wetu wamekufa painful death kwa sababu ya carelessness of our officers.
Wakitoka Nakuru ndio wafike Salgaa ama warudi kutoka Salgaa. Where were the officers? Wale wanastahili kuwa wakilinda usalama. Where were the alcoblows wenye wanatushika other times?
Afisa wa polisi Julius Kioko kwa njia ya simu amekiri kuwa gari hili lenye nambari ya usajili wa nje ni lake, ila amekana kulitoa kwa wavulana hao. Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Hassan Barua ameeleza kuwa kwa sasa wamemtaka afisa huyo kuandikisha taarifa huku uchunguzi ukianzishwa. Kamchemenza, KTN Leo, Nakuru.
Naam, tunawapa pole wale ambao wamefikwa na msiba huu. Mtazamaji, huku maswali kadhaa yakiendelea kuibuka kuhusu kiini cha shule za umma kupata matokeo mabaya katika mtihani wa KCPE, ndugu ya waziri wa elimu ambaye ni mweka hazina wa chama cha KNUT tawi la Kisii ametoa wito kwa Waziri Fred Matiang'i kufanya uchunguzi wa kina kuhusu swala hilo kabla ya kuwalaumu walimu. Ripota wetu sehemu ya Kisii Fred Moturi anaarifu kuhusu ndugu kumkosoa ndugu.
We are opening schools on Monday, the 4th, but teachers of this country do not have the spirit to work because of the way they have been mistreated and handled, mishandled in the entire year 2015.
John Matiang'i amesimama kidete na kupinga kauli za kakae Daktari Fred Matiang'i kuwa chanzo cha wanafunzi wa shule za umma kutofanya vyema ni upepetevu wa walimu katika shule za umma.
The standards are falling in public schools. Not only what we have addressed, but because of poor staffing situation in the schools. This country, from the records from World Bank, which they are using, lacks over 90,000 teachers. A country with a deficit of 90,000 teachers. I mean, how do you expect results from those public schools?
Akiongea katika mazishi aliyekuwa afisa wa uajiri katika kaunti ya Nyamira Francis Onyoni, John Matiang'i ambaye ni afisa wa KNUT amesema Waziri Matiang'i anafaa kufanya mashauri na mwajiri wa elimu TSC.
The issue of absenteeism of teachers is actually irrelevant in this issue because the Quality Assurance and the Standards Department is giving wrong information. How can we have 70% of the teachers absent from school in a year?
Matiang'i amesema kuwa mgomo wa walimu uliathiri masomo katika shule za umma huku wanafunzi wakijiandaa wenyewe.
And our students were ill prepared for exams. That led to the poor performance in public primary schools. And I think it will be reflected in public secondary schools. We should call a spade a spade. The strike is a constitutional right.
It's also important that the people at the Teacher Service Commission, and especially the chair, comes down from the ivory tower down to the teacher and listens really what the teacher wants.
Alimtaka waziri mpya wa elimu kutofuata mkondo wa Jacob Kaimenyi bali ashughulikie kuleta mageuzi yanayohitajika katika sekta ya elimu.
The Teachers Service Commission is a commission which is standing on the mountain, chest thumping, calling themselves that they are powerful and independent commission. They are not addressing teacher management issues in this country.
Fred Muturi, KTN News, Kisii.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi, na pumua kidogo, pata matangazo. Nitarudi tuendelee na taarifa zaidi, ikiwa tuna taarifa njema hususan katika sekta ya utalii hapa nchini Kenya ambapo inaendelea kuimarika vyema zaidi. Nitakuelezea ni kwa nini. Usiende mbali. Na mtazamaji, karibu tena, tuelekee hadi katika kaunti ya Mombasa ambako meli iliyowabeba zaidi ya watalii 1000 imetia nanga katika bandari ya Mombasa tayari kutalii vivutio vikuu vya kitalii ukanda wa pwani. Hili ni ongezeko la watalii baada ya mwezi jana pia meli nyingine kutia nanga katika bandari hiyo hiyo. Kulingana na waziri wa utalii, takriban meli 10 zinatarajiwa kuleta watalii sehemu ya Mombasa mwaka huu wa 2016. Mwanahabari John Juma alikuwa miongoni mwa waliowakaribisha watalii hao na hii hapa taarifa yake kutoka kaunti ya Mombasa.
Siku ya pili katika mwaka 2016, Meli kuleta abiria inapasua mawimbi kutia nanga katika bandari ya Mombasa. Na endapo msemo siku njema huonekana asubuhi iko sawa na mwaka mzuri kuonekana mwanzoni, basi huenda hii ni dalili nzuri katika sekta ya utalii.
Ikiwa imetoka Zanzibar, meli hii imebeba zaidi ya abiria 600 na zaidi ya mabaharia 400 wakiwemo manahodha, wote wakiwa watalii humu nchini. Waziri wa Utalii Najib Balala aliyewalaki bandarini ameelezea kuwa ni ishara za kunawiri kwa utalii baada ya changamoto za awali.
The beauty about the cruise ship, the ripple effect, the supplier value chain is major, from water supply to vegetables to foodstuff to security to service providers like the port, to tourism providers. So it's not about just tourism, it's about an economy running. And this is what is required in Mombasa.
Jumla ya meli 10 za watalii zinatarajiwa kutia nanga bandarini Mombasa mwaka huu. Hiyo ikiwa ongezeko ikilinganishwa na mwaka jana ambapo meli 6 ziliwaleta watalii. Wizara husika imepanga kuinadi Kenya zaidi katika kongamano la kimataifa linalowaleta wadau wote wa meli za watalii litakalofanyika Miami mwezi Machi.
It takes a lot of marketing, I mean, to bring these cruises down here. It's not that they just make a call like that, because we do a lot of marketing to convince them to come to the Indian Ocean waters. Previously, because of the piracy,
We will jointly with Abercrombie and Kent attend the Miami Convention, the cruise ship Miami Convention in March 17th this year, to see how best we can encourage and bring more cruise ships in the region.
Visa vya uharamia wa meli vikiwa vimepungua, utulivu wa kisiasa nchini ukiendelea na matumaini ya ushindi katika vita dhidi ya ugaidi, kando na mikakati inayowekwa na serikali, wadau wa utalii wanaamini sekta hii ambayo ni nambari 2 katika kuiletea Kenya pesa za kigeni ipo njiani kunawiri.
we are expecting to have for the 2016 9 cruises coming in, and we might be having an extra one to make it 10 over this period next year. So we expect, I mean, 2016 to be better than the year before, 2015.
Basi kuja kwa meli hii ni ishara tu ya wakati mzuri katika sekta ya utalii. John Juma, KTN Leo, Mombasa.
Bila shaka picha safi kabisa hiyo ya John Juma wakati alikuwa anaisubiri kwa hamu meli hiyo. Kivukio hapo ndio kiingilio cha kuingia katika bandari ya Mombasa kilichoko katika sehemu ya Mama Ngina pale, basi alipata vyema kabisa. Tukitoka sehemu ya Mombasa tuelekee kusini hadi kule Dar es Salaam ambako tuvuke kiasi hadi nchini humo ili kuangazia sherehe za mwaka mpya ambazo zilifanyika kwa amani, huku Watanzania wakifurahia utendakazi wa rais mpya John Pombe Magufuli na hata kuiga kauli mbiu ya kampeni zake ya hapa kazi tu kuwa ndio kauli mbiu ambayo wao wenyewe wataitumia mwaka huu. Mwanahabari Rajabu Hassan ndiye ripota wetu ambaye yuko sehemu ya Tanzania.
Sherehe za mwaka mpya mjini Dar es Salaam zimesherehekewa kwa namna tofauti, huku amani ikitawala na tabasamu kuchanua.
Anajisikia furaha sana kwa sababu anajiona kuna baadhi ya vitu nimeviona sijawahi kuviona.
Mwaka huu nimeupokea vizuri kwa sababu najua utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwangu.
2015 namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia nimepata rais ambaye nilikopo nimempigia kura mimi.
Dhahiri mwaka mpya wa 2016 unatazamiwa kuwa safari mpya ya uchumi wa taifa hili la Afrika Mashariki kupitia msamiati mpya wa rais mteule Dr. John Pombe Magufuli.
Kwamba lazima na mimi nitakuwa hapa kazi tu. Kwamba nilichojipanga kwanza niwe mfanyakazi ambaye nisiyekwepa kodi, kwa sababu mheshimiwa hapendi mtu ambaye anakwepa kodi.
Ukarimu wa Watanzania unathibitika hapa, wakihitaji mshikamano zaidi na maelewano katika mwaka 2016 kote Afrika Mashariki.
I wish you all the best in this 2016. Natakia mwaka wa furaha, mafanikio, amani na ushindi. Lakini kikubwa zaidi mwaka wa kuendeleza kazi, cause mwaka 2015 tumekuwa tukijua kila kitu ni kazi tu, na mwaka 2016 kazi inaendelea. Hapa kazi tu. Love you all.
Hello Afrika Mashariki. Mambo, I'm Alice. Happy New Year. Thank you.
Nawatakia heri wa Afrika Mashariki wenzangu.
2016 iwe njema. Waumini wamekesha wakishukuru na kumwomba Mungu. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Ni klabu ya A Thousand Streets imejikatia tiketi ya fainali ya kinyang'anyiro cha Koth Biro baada ya kuilaza Opitos katika nusu fainali ya kwanza iliyochezwa leo katika uwanja wa Ziwani eneo la Pumwani hapa jijini Nairobi. A Thousand Streets sasa inamsubiri mshindi wa mechi ya pili kati ya Pumwani All Stars na Headquarters itakayochezwa hapo kesho. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi siku hii ya Jumamosi. Kesho ni siku ya Jumapili, panapo majaliwa, Mungu akipenda, ni tutakutana tena papa hapa kumalizia wikendi. Naitwa Ali Manzu kwa niaba ya wenzangu ambao tumesaidiana kufanikisha taarifa za KTN Leo. Asante kwa kutazama. Kwa heri.